Tuna nini kwenye teknolojia?
Anaenjoy mwenyewe.
Leo tuna kitu kinaitwa shadow ban.
Shadow.
Shadow ban.
Shadowban.
Nikisema shadow ban sio jina rasmi by the way, lakini ni ndo msamiati ambao unatumika sana.
Ndio.
Ni adhabu ya kimfumo ambayo akaunti yako inakuwa inafichwa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok ipo sana. Yaani visibility au ule uwezo wa akaunti yako kuonekana unakuwa unapunguzwa na ule mtandao husika. Na shadow ban inatokea vipi? Shadow ban inatokea pale ambapo umekiuka sera za matumizi za huo mtandao husika. Na unaweza ukakiuka kwa namna gani? Unaweza ukakiuka kwa kufanya automation au kutumia bots. Watu wanatumia bots kwa ajili ya likes, follows na nini.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukakiuka kwa kuweza ukiwa unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja au kwa wakati mchache. Labda una post sana, una post aggressively, kwa sababu kuna tofauti wa kupost consistently na aggressively.
Yeah, na aggressively, yeah.
Kuna mtu ana post yani kwenye lisali moja umeingiza post labda 80 au post 10, 20.
Mpaka unashtuka huko.
Inakuwa ni changamoto. Au umefollow sana ndani ya muda mchache, labda dakika 30, au umeunfollow sana.
Au unfollow.
Kwa hiyo utakuwa kuna namna. Lakini pia kama unatumia hashtags ambazo zimepigwa marufuku au zina ukakasi katika hiyo platform husika, pia hiyo kitu inaweza ikakukuta.
Yeah.
Na inakuta accounts nyingi. Sio kwamba utofauti wa shadow ban na hizi ban zingine ambazo watu wamezoea, sio kwamba account yako unakuwa huwezi kuitumia, hapana. Account yako unaitumia vizuri, una follow vizuri, una like vizuri, watu wana like kwako, watu wana comment, lakini engagement yako inapungua.
Unaitumia? Ndio.
Namna ya kujua kwamba una shadow ban, utaona reach yako na engagement inapungua, content zako haziendi, unaona likes zako zinapungua, engagement inapungua.
Yeah.
Lakini pia ile visibility, watu hawakuoni content ambayo mtu ambaye hajakufollow wewe hawezi kuona content yako, kitu ambacho sio sawa.
Hawezi kuona.
Na njia rahisi ya kuweza kujua kama umepigwa shadow ban kwa urahisi kabisa, unaweza ukapost content yako ukatumia hashtag ambayo sio maarufu, hashtag ambayo unaijua wewe, labda common tu ambayo unajua hii watu wachache wanaweza kuwa wanajua, wote wanaweza kuwa hawajui kabisa.
Yeah. Yeah.
Ukishaandika ile hashtag yako, mpe mtu, tumia simu au mpe mtu ambaye hajakufollow wewe, asearch ile hashtag. Akisearch ile hashtag kwenye simu yake, kama post yako itaonekana, basi maana yake uko salama. Lakini kama unaona akisearch ile hashtag na hajakufollow, post yako haionekani pale juu karibu, basi maana yake wewe utakuwa kuna namna moja au nyingine una shadow ban.
Yeah. Hiyo ni shadow ban.
Na namna ya kuitoa, unaweza ukapunguza kwanza activity kwenye akaunti yako, ukapumzika siku 2 mpaka 7, akaunti yako ukaiacha kwanza, ukapunguza zile activity za kufollow follow, kupost, kunini, ukatulia. Alafu ukaangalia pia kama kuna sheria nyingine yoyote ambayo umeivunja, labda umepost maudhui ambayo sio sawa, au umetumia hashtag ambazo haziruhusiwi, ukafanya hivyo ili kuweza kulinda akaunti yako.